Yo wazee bana, si mnajua mkiona hii picha mnajua hapa ni wapi? Hapa ni moja kwa moja mpaka pale Ikulu huko kwa Amri Jeshi. Na usikisa bana, Amri Jeshi walipatana na Edu, na sasa usikii wakipatana walikuwa wamepatana kubonga mambo ya vile hiyo church inaendelea kujengwa, na pia bado Amri Jeshi alikuwa anamcommend kwa ile kazi mzuri enye church yake inafanya towards kusupport mambo ya serikali hii ya Labor Mobility Program. Juu hata si unacheki ni Tuesday ama ni Weno huko hivyo Jesus Winner bana, kulikuwa na mayutu wengi hivi bana wenye alikuwa ameenda kujaribu mabahati zao za kuingia ingia Mayolo. Sasa Amri Jeshi amekuwa mazee anamwambia shukran sana na serikali yangu itaendelea kusupport mambo ya Labor Mobility Program. So ujue pale through Jewel Complex enye nicho inakuanga nao mabazenga, ujue sawa si kadhaa wataingia ingia Mayolo. Lakini sasa wazee, kwa nini waulize? Kwani nyinyi mko serious mkisema ni kusalimia mtu? Usikisa Edu anasema ati alisalimiwa na watu 5K, amini usiamini. Ati mpaka aka have kuchange namba yake mazee, uanga mbaya. Lakini sasa unajua mimi hata kitu imenishtua ni kuna mapasta fulani wenye wako pande za Murang'a na pia Kirinyaga bana. Ama pasta wamekaa kudefend Edu, lakini ile kusema ukweli hata hao bana ni za cabbage wanataka. Juu sikia wamekuwa wanasema aje that Edward Mwai ana makosa yoyote na wao kama kanisa hawafai kutrack mahali penye mtu ametoa pesa ama nini. That hatuwezi kataa pia pesa ikiletwa mazee bana, ama church hasa wako kwa church ni ma businessmen bana, wase wakomboka. Okay, hebu niwaulize, unajua wase wamekuwa wakiattack sana Edward Mwai sababu ya kukaa ni kama alikubali ile mitambao. Hebu nikuulize we mzee, kwa ile tu field yoyote enye huko, okay, ekeni hizi issues zenye tunaongelelea sijui sha nini hizo, ekeni hizo vitu zote kando, tukuje tu kwa space yako. Kama wewe ni mtu wa smocha, Amri Jeshi akuje akwambie atakupatia mitambao, wewe unaweza kataa? Sababu watu wengi wamekuwa wakiambia Edu yeye akataa hizo maganji. Watu wengi hapa hivi hawawezi wakakataa, lakini sasa okay, hata ama pastor wenye anaongea huko hivyo pande za Murang'a usikii sawa, iko jokes, wanaambia mpaka saa Amri Jeshi na mpaka watu wengine that mtupatie maganji, na mnafaa mjue saa au ni sisi tunaambiwa tunafaa kujua vile tuta separate politics na pia kazi ya Mungu. Okay, unajua sasa ndio tu separate politics na mambo ya Mungu. The only way enye tunaweza separate ni a politician akikuja kwa kanisa. Unajua hapa hivi kwa hii audience ya wase wenye wanakuanga chini wakisikiza politicians wakibonga, si ati pia hakuna wase wazito, kuna wase wazito in their own capacity, lakini ama bazenga wakienda church inakuanga tu ni mambo ya church. Unanipata? Hawaendangi church alafu tena wanaanza mambo ya mboka. Lakini sasa anytime enye church inakaa ni kama inapatia mapastors platform ya kupiga mambo ya mboka, ndio maana sasa sisi kama Wakenya inakuwa ni ngumu kuseparate mambo ya church na pia mambo ya politics. Na bado pia after hiyo session yenye walikuwa na prezo jana, usikisa hawa wase wa hiyo Jesus Winner walipatana wakafanya press conference, na pia walikuwa wanaongelea zile maland controversies zenye ziko. Unajua saa Amri Jeshi alisema, mimi kama Amiri Jeshi mkuu niliambia wase wa jeshi bana wa medi mazee watulie, waache kusumbua, hiyo place yenye hiyo shamba iko ni mahali blessed. Sasa usikii ama bazengo amekuwa anasema that hiyo shamba walinunua 2018 na walibuy under Jewel Complex Limited. Sasa Jewel Complex Limited ni kampuni hiyo church sasa yenye iko na officials wa bigi wa bigi sasa including Edu ndio mwenye ako hapo hivyo. Uanga mbaya.